Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, ni siku nyingine basi tunakutana tena kupitia kipindi chako kipendacho cha Mahanjumati, kipindi ambacho kinaletwa kwenu na mimi Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inazalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na kupitia kipindi hiki basi, mpenzi mtazamaji, kila wiki utakuwa kujifunza mapishi ya aina mbalimbali. Na leo basi katika Mahanjumati tumewatayarishia pishi ambalo natumaini mwisho wa siku basi litakuwa limeburudisha, lakini pia kukufunza na kubadilisha chakula cha ndani ya nyumba yako. Na chakula hichi cha siku ya leo basi tunatayarisha chicken tikka masala. Kwa hiyo kama jina lake ulivyosikia ni chicken tikka, tikka maana yake piece ndogo ndogo, kwa hiyo kuku ambao ya vipande vidogo dogo na tutachanganya na masala. Na kuku huyu basi kama unavyoona mahitaji yake ni kama haya unavyoyaona, lakini cha kwanza kabisa cha muhimu ni kuku ambapo unatakiwa kumtoa mifupa na ngozi, kisha utamkata kama hivi unavyoona cube style kwa size hii ambayo inatakiwa kuwa katika mchuzi huu. Na baada hapo basi unatakiwa kuwa na mahitaji yafuatayo kwa ajili ya kukamilisha pishi hili la chicken tikka masala. Na mahitaji yao basi ni kama yafuatayo. Ni kama unahitaji kuwa na nyanya ambazo utazikatakata piece ndogo ndogo, kisha unahitaji kuwa na kitunguu maji kama hivyo unavyoona, nayo utaislice. Kitu kingine unatakiwa kuwa na pilipili ya unga, kisha unatakiwa kuwa na jira ya unga, yani hii ni bizari nyembamba ya unga. Kisha unatakiwa kuwa na coriander powder, hii ni unga wa giligilani na pilipili.